Kitabu cha Isaya 38:1-6 anasema, Bwana kumbuka mambo makubwa niliyokutendea. Yale maneno yalikuwa yanamfariji yeye, yanamtia moyo yeye. Kumbuka mambo makubwa niliyokufanyia Mungu, nisife sasa hivi, naomba niendelee kuishi. Akaanza kumkumbusha Mungu mambo mazuri aliyofanya. Kwa hiyo tunamtia mtu moyo kwenye mambo mazuri au maneno mazuri, maneno ya faraja, sio maneno ya kumuumiza, sio kumkumbusha vitu vibaya alivyofanya. Unamtia mtu moyo kwa kumpa maneno mazuri au kumkumbusha matendo mazuri aliyotenda na aliyotendewa huko alikotoka. Anaanza kutiwa nguvu haraka haraka, ushangaa anaanza kusmile, anaanza kunawiri kwa sababu umemtia nguvu ya kutiana moyo. Unapomtia mtu moyo, unamsababisha huyo mtu asijione mpweke na asijione yuko peke yake. Na ndo kazi ambayo Yesu alikuja kufanya hapa duniani. Tunaishi kwa kutegemeana. Kwa sababu sisi ni viungo, tunatiana moyo ili tuendelee. Tunatiana moyo. Maana yake kutiana moyo ambako nimesema hapa ni kutojiona wewe ni mpweke. Maana yake haya macho yasijione mimi ni mpweke siwezi. Kuna miguu inasema tutatembea hata kama huwezi kuona vizuri. Unatembea huko unafanya hivi, unatembea, lakini miguu inakutia moyo kwamba utafika nyumbani. Kutia moyo ni kumpa mtu faraja. Faraja inamfanya mtu ajisikie vizuri. Kanisa lote la watu ambao wamenawiri ni kanisa la watu ambao wanatiana moyo kwenye maisha yao. Kwamba huyu ni mwenyekiti anamtia moyo katibu, katibu anamtia moyo mweka hazina, mshirika anamtia moyo kiongozi wake. Kuna njia nyingi za kumtia moyo mtu ili aendelee kunawiri. Ndio maana nasema hata kwenye familia kinachomfanya mtu anawiri sio chakula. Kinachomfanya mtu anawiri ni zile faraja za hiyo familia, namna watu wanavyofarijiana kwenye mazingira yao. Ile ndio inazaa amani ndani ya familia. Unapomtia mtu moyo, anasikia amani, anajisikia vizuri. Kwa hata kama mnakaa zaidi ya watu wawili, jifunzeni kutiana moyo kwenye maisha yenu. Mtashangaa mnanawiri bila kula chakula. Ndio maana kina Meshaki na Abednego wao walikuwa wanne. Danieli, Meshaki, Abednego na Shadrach. Wanne. Hawa jamaa waliishi maisha ya kutiana moyo katikati ya changamoto. Mfalme anawaambia msipokula chakula hiki mtakufa na njaa. Lakini wale wanasema hatutakufa, tupeni mtama na maji. Wakaanza kutiana moyo wenyewe, ile amani ikatawala kwao kuliko wale waliokuwa wanakula chakula cha mfalme kwa uoga. Biblia inasema wakanawiri, wakawa na nyuso zenye furaha. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanatiana moyo. Mafundisho haya ninayowafundisha, kama kanisa tukizingatia hapa Kiponza, hatakuwa na watu wenye mawazo mabaya, watu ambao tutaona wamelazwa kwa sababu ya pressure, kwa sababu kila mmoja anamtia moyo mwenzake, na kwa sababu kila hatua ina changamoto na kila changamoto inahitaji kutia moyo ili mtu ainuke kwenye changamoto alionayo. Kwa sababu changamoto huwezi kuikwepa. Hata mimi napitia majaribu, napitia changamoto nyingi, nahitaji kutiwa moyo. Aje mshirika anishike mkono, anitie moyo, nione hata kama kuna wakadhaa ambao hawanielewi, lakini kwa sababu kuna anayenitia moyo huyu, wacha niendelee na safari ya utumishi. Kwa hiyo kila mtu anahitaji kutiwa moyo. Ukitaka ndugu yako anawiri, anza kumtia moyo. Usimkumbushe mabaya aliyofanya, mkumbushe mema aliyofanya na aliyokufanyia wewe. Utashangaa anaanza kunawiri mwenyewe, anaanza kunenepa kwa sababu umemtia moyo. Hii ni kazi ambayo Yesu alikuwa anaifanya. Ndio maana 80% mlokole anaishi maisha ya amani kuliko mtu wa duniani, 80%. Kwa sababu yeye hata akienda kulala hawazi tena ndoto mbaya. Yeye akienda kulala hawazi tena kukabwa. Yeye akienda kulala hawazi kibaya chochote cha ulimwengu wa roho. Huo ndio kweli mlokole. Na ndio maana ukimwona maisha yake ni kama mtu aliyechanganyikiwa, anacheka hata kwenye sehemu ya kulia. Yeye anacheka na anatabasamu. Kwa nini? Kwa sababu amehakikishiwa kufanikiwa kwa maisha yake. Amehakikishiwa kwamba hata ukifa, maandiko yanasema hautakuwa umekufa bali umelala, na hautakuwa kaburini, utakuwa kwa Ibrahimu. Amehakikishiwa maisha yake ya sasa na ya kesho, na ndio maana anakuwa anaishi maisha ya furaha, anaishi maisha ya amani. Nani aliyefanya hiyo kazi? Ni Yesu.
Kuja kuganga mioyo yetu sisi. Wewe leo unaishi maisha ya furaha na unalala usingizi mzuri kwa sababu kuna aliyekuja kuganga moyo huo. Hawazi mabaya tena, unawaza utukufu wa Mungu. Umetiwa moyo. Sasa hilo Mungu anataka lije kwetu na sisi tuishi maisha ya kutiana moyo kwenye ulimwengu huu, ili kila mtu awe na amani kwenye maisha yake. Unapokuwa unamtia mtu moyo, unamthibitisha kwamba yeye atafanikiwa kwenye maisha. Hali ya kutiana moyo ndani ya mtu inaondoa mambo mawili. Jambo la kwanza, inamuondolea mtu uoga wa maisha ya kiroho. Unapokuwa unamtia mtu moyo kwenye ulimwengu huu, unamuondolea mtu uoga wa maisha yake ya kiroho. Anakuwa na uoga tena. Na ukumbuke, uoga sio wa Mungu, uoga ni wa shetani. Timotheo wa pili 1:7. Maana hatukuumbiwa roho ya hofu au ya uoga. Jambo la pili, unapokuwa unamtia moyo mtu, kitu gani kinatokea? Jambo la kwanza, huondoa uoga. Jambo la pili, unamuondolea mtu kufanya maamuzi mabaya. Maamuzi mabaya. Watu wengi wamepitia kwenye changamoto leo, wakaamua kujinyonga, wakaamua kujiua, wakaamua kunywa sumu. Ni kwa sababu hawajakutana na watu wa kuwatia moyo kwenye changamoto walizonazo. Mtu anaamua jiue. Mimi nilipitia changamoto kwenye wokovu, changamoto kali sana. Binafsi nilijiombea kufa. Nikasema kama imetokea kwanza, ya pili na hii, sasa sioni haja ya kuendelea kuishi hapa duniani, kwa sababu ile hali wakati nawaza hii mikono ilikakamaa namna hii, yani ilikakamaa ikawa haifanyi kazi yote. Kwa hiyo hata mdomo nikawa siwezi na kuongea. Pale ipo kani hapo hapo, wakininua nainuka mzima mzima, wakinishusha nashuka mzima mzima. Manake nimekakamaa, yani changamoto imeingia, imezidi hata kiwango cha imani. Sasa Mungu akamtumia mzee mmoja, ni mama mmoja, sasa hivi yupo Kisarawe, yuko anafanya biashara Kisarawe, ndio nipo kijiji. Akaja akaniambia, mtumishi wa Mungu, hebu kumbuka namna unavyomtumikia Mungu. Unahisi Mungu amekuacha? Unahisi yale maombi uliyofanya Mungu hajasikia? Ni wangapi umewekea mikono na watu wamepona? Ulikuwa unaponya mwenyewe au ni Mungu alikuwa anakutumia? Sasa kwa nini leo uanze kusema mimi sioni kama Mungu yupo? Yale mambo uliyotendewa ni nani aliyetenda? Akaanza kunipa ushuhuda wake wa maisha yake. Nikaanza kujikuta mishipa inaanza, kwa sababu damu ilikuwa izunguki. Kwa kama nikufa ningefia hapo. Nikaanza kushangaa mishipa sasa inaanza, vidole sasa vinaanza kujikunja namna hii. Akili kaanza kurudi kwamba hii inapita, hili nalo litapita, kuna maisha yatakuja. Kwa alinitia moyo mpaka leo huwa namkumbuka yule mama. Mungu amekusudia mazuri kwangu, lakini sina mtu wa kunitia moyo kwenye changamoto ninazopita. Kwa hiyo kuna watu wengi leo wanapitia magonjwa, wanapitia changamoto, na wengine wamekufa kabisa, iwe ni kiroho iwe ni kimwili, kwa sababu ya kukosa neno tu la kutia moyo. Kuna mahali kwenye familia yako kuna watu wataenda kukombolewa kupitia wewe. Ile hali tu ya kuwatia moyo, ile hali ya kuwapa faraja, utashangaa kuna magonjwa mengine yataanza kuondoka bila kuombewa.